Wiki hii, dunia imeendelea kushuhudia ongezeko kubwa la mvutano kati ya India na Pakistan, hali ambayo imezua hofu mpya kuhusu usalama wa eneo la Asia Kusini. Ripoti kutoka eneo la Kashmir zimeonyesha kuwa kumekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara ya silaha nzito, milio ya makombora pamoja na operesheni za kijeshi karibu na mstari wa mpaka unaotenganisha mataifa hayo mawili. Serikali ya India imeendelea kuishutumu Pakistan kwa kuruhusu makundi yenye silaha kutumia ardhi yake na kupanga mashambulizi dhidi ya vikosi vya India ndani ya Kashmir, madai ambayo Islamabad imeendelea kuyakanusha vikali, huku nayo ikilaumu India kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya raia wa Kashmir. Mvutano huu umechochea hali ya taharuki ndani ya mataifa hayo mawili, huku vikosi vya kijeshi vikiongezwa katika maeneo ya mpakani na mifumo ya ulinzi wa anga ikiwekwa katika hali ya tahadhari ya juu. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaamini kuwa hali ya sasa ni moja ya nyakati nyeti zaidi katika miaka ya hivi karibuni, kutokana na kasi ya ongezeko ya kauli kali za kisiasa pamoja na maandalizi ya kijeshi yanayoonekana waziwazi kati ya mataifa hayo mawili. Mataifa ya Magharibi pamoja na Umoja wa Mataifa yameendelea kutoa wito kwa pande zote mbili kujizuia na kurejea mezani kwa mazungumzo kabla hali haijageuka kuwa mgogoro mkubwa zaidi wa kijeshi. Hofu kubwa zaidi inayotajwa na wachambuzi ni ukweli kwamba India na Pakistan zote ni mataifa yenye silaha za nyuklia. Historia ya migogoro kati ya mataifa hayo mawili imeonyesha kuwa hata tukio dogo linaweza kusababisha ongezeko kubwa la mvutano kwa muda mfupi na kusababisha mgogoro mkubwa wa kikanda. Katika miji mbalimbali ya Pakistan na India, wananchi wameendelea kufuatilia kwa karibu taarifa za serikali zao, huku mitandao ya kijamii ikijaa mijadala kuhusu uwezekano wa vita vikubwa. Wakati huo huo, uchumi wa eneo hilo umeanza kuonyesha dalili za kuathirika kutokana na hofu ya uwekezaji wa pamoja na wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wa biashara katika ukanda wa Asia Kusini. Katika bara la Ulaya, vita kati ya Urusi na Ukraine vimeendelea kushika kasi huku pande zote mbili zikionekana kuongeza matumizi yake ya teknolojia za kisasa za kivita. Wiki hii, Urusi imefanya mashambulizi makubwa ya drones pamoja na makombora ya masafa marefu dhidi ya miji kadhaa ya Ukraine, huku baadhi ya mashambulizi hayo yakilenga miundombinu ya nishati, vituo vya kijeshi pamoja na maeneo muhimu ya usafirishaji. Ukraine kwa upande wake imeendelea kujibu mashambulizi hayo kwa kutumia drones za kisasa pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga, mifumo inayotolewa na mataifa ya Magharibi. Serikali ya Kiev imeeleza kuwa imefanikiwa kuzuia sehemu ya mashambulizi hayo, lakini imekiri kuwa baadhi ya maeneo muhimu yamepata uharibifu mkubwa. Katika maeneo ya mashariki mwa Ukraine, mapigano ya ardhini yameendelea kuwa makali zaidi, huku vikosi vya Urusi vikijaribu kuongeza udhibiti wa maeneo ya kimkakati. Vita hivyo sasa vinaonekana kubadilika kutoka mapigano ya kawaida kwenda kwenye vita vya teknolojia ambapo drones, satellites, mifumo ya kijasusi pamoja na makombora ya kisasa vinachukua nafasi kubwa zaidi. Marekani pamoja na mataifa ya Ulaya yameendelea kuahidi msaada mpya wa kijeshi kwa Ukraine, huku Urusi ikiendelea kuonya kuwa msaada huo unaongeza hatari ya mgogoro mkubwa kati yake na mataifa ya Magharibi. Mbali na athari za kijeshi, vita hivi vya Urusi na Ukraine vinaendelea kuathiri uchumi wa dunia. Bei za mafuta, gesi pamoja na nafaka zimeendelea kutetereka kutokana na hali ya kutokuwa na uhakika katika masoko ya kimataifa. Mataifa mengi ya Ulaya bado yanakabiliwa na changamoto za gharama kubwa za nishati, huku sekta ya usafirishaji wa bidhaa duniani ikiendelea kuathirika kutokana na hali hiyo. Katika Mashariki ya Kati, operesheni za kijeshi za Israel ndani ya Gaza Strip zimeendelea kuwa chanzo kikubwa cha mjadala wa kimataifa. Wiki hii peke yake, mashambulizi ya anga pamoja na mapigano ya ardhini yameendelea katika maeneo mbalimbali ya Gaza, huku idadi ya waathirika wa kiraia ikiendelea kuongezeka. Mashirika ya misaada yameonya wazi kuwa hali ya kibinadamu ndani ya Gaza imefikia kiwango cha kutisha. Hospitali nyingi zimeendelea kukosa dawa, mafuta ya kuendesha mitambo pamoja na vifaa muhimu vya matibabu. Maelfu ya wananchi wameendelea kuhama kutoka maeneo ya mapigano, huku wengi wakikosa sehemu salama za kujificha. Ripoti zimeonyesha kuwa watoto na wanawake ndio wanaoendelea kuathirika zaidi kutokana na mashambulizi hayo pamoja na ukosefu wa huduma muhimu na za kimsingi. Serikali ya Israel imeendelea kusisitiza kuwa operesheni zake zinalenga kuvunja uwezo wa makundi yenye silaha ambayo yamekuwa yakifanya mashambulizi dhidi ya eneo lake. Hata hivyo, mataifa mengi pamoja na mashirika ya haki za binadamu yameendelea kuhoji kiwango cha nguvu kinachotumika ndani ya Gaza. Katika mataifa mbalimbali duniani, maandamano makubwa yameendelea kushuhudiwa kufanyika huku baadhi ya watu wakitaka kusitishwa mara moja kwa mapigano na wengine wakitetea haki ya Israel kujilinda. Mvutano huo pia umeongeza hofu ya kuenea kwa vita katika eneo lote la Mashariki ya Kati, hasa kutokana na uwezekano wa makundi mengine yenye silaha kuingia moja kwa moja katika mgogoro huo. Marekani pamoja na washirika wake wameendelea kufanya juhudi za kidiplomasia ili kuzuia hali hiyo isizidi kuwa mbaya zaidi. Wakati hali ikiwa tete Gaza, mvutano kati ya Iran na Marekani nao umeendelea kuongezeka kwa kasi wiki hii. Serikali ya Iran imeendelea kuonyesha uwezo wake wa kijeshi kupitia majaribio ya drones, makombora pamoja na mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga. Tehran imesema kuwa hatua hizo ni sehemu ya mkakati wake wa kujilinda dhidi ya vitisho vya nje. Marekani imeongeza uwepo wa vikosi vyake vya kijeshi katika eneo la Ghuba ya Uajemi, huku meli za kivita pamoja na ndege za kivita zikiendelea kufanya operesheni za mara kwa mara katika eneo hilo. Washington imeendelea kuishutumu Iran kwa kuunga mkono makundi yenye silaha katika Mashariki ya Kati, jambo ambalo Tehran imeendelea kulikanusha vikali. Kauli kali kutoka kwa viongozi wa mataifa hayo mawili zimeendelea kuongeza wasiwasi wa dunia kuhusu uwezekano wa mapigano ya moja kwa moja. Wachambuzi wanaonya kuwa mgogoro wote mkubwa kati ya Iran na Marekani unaweza kusababisha athari kubwa kwa soko la mafuta duniani kutokana na umuhimu wa Ghuba ya Uajemi katika usafirishaji wa mafuta ya kimataifa. Wakati huo huo, mataifa ya Mashariki ya Kati yanaendelea kufuatilia kwa karibu hali hiyo, huku baadhi yakijaribu kuzuia mvutano huo usigeuke kuwa vita kamili. Hata hivyo, ongezeko la mashambulizi yanayohusishwa na makundi yenye silaha katika eneo hilo limeendelea kuongeza hali ya wasiwasi mkubwa.